Anasema Mtume, patiliza faraghaka qabla shughlik, faraghaka qabla shughlik, nafasi yako kabla hujatingwa na shughuli. Na sisi leo ni nani alikuwa hana shughuli? Tunakwenda mbio, tunakwenda resi, kila mmoja resi zake, kila mmoja resi zake. Ukiuliza nini tunatafuta, hata hatujui. Unakwenda wapi, hata hujui. Ndio ile mshairi aliulizwa siku moja akasema, ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu, nimekuja lakini sijui natoka wapi. Wabasurtu amami tariqan famashaitu, mbele yangu nimeona njia tu nikaandama njia hiyo. Nikiulizwa nimeiandama vipi, sijui. Kaifa, vipi nimeandama njia, nasema lastu adri, sijui nimeandama vipi. Nikiulizwa limadha lastu adri, kwa nini sijui, pia lastu adri, sijui pia kwa nini sijui. Yani wewe ni mtu ambaye kila kitu hakina kima, hakina value, hakina muasharati wa kheri. Basi taswifu al-umur, Mtume anasema mambo matano yapatilize: hayataka qabla mautik, ghinaka qabla faqrik, sahataka qabla maradik, faraghaka qabla shughlik, nafasi yako kabla hujatingwa. Jambo la mwisho katika mambo matano, shababaka qabla haramik, patiliza ujana wako kabla ya uzee wako. Kupatiliza ujana ina maana ya kuufanyia kazi, kuuchunga. Ujana ni neema, ndugu zangu Waislamu, na mimi naona vijana wengi hapa, kuuchunga ujana ni neema kubwa. Utafika wakati utakuwa mtu mzima, ule utu uzima ule utakuwa umechungwa na ule ujana. Ndio mshairi alisema, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu, natamani ujana wangu urudi niupe habari ulivyouharibu uzee wangu. Ikiwa kijana kwa siku anavuta paketi mbili za sigara, ameshauharibu uzee wake. Kwa sababu wanasema miongoni mwa faida za sigareti ni kwamba huyu mtu hazeeki haraka. Ukivuta sigara huzeeki, ndo faida yake. Kwa maana kwamba utakufa kijana, sasa utazeeka lini? Utakufa kijana, huwezi kuzeeka, na ndo faida zake. Na faida nyingine, nyumbani kwako haingii mwizi kuiba, kwa sababu usiku kucha utakuwa unakohoa. Mwizi gani mpumbavu ataingia nyumba ambayo kuna mtu anakohoa? Si atajua yuko macho. Na faida ya tatu anasema hunuswi nuswi na mbwa, na atakuwa mbali nawe, kwa sababu anasema utakuwa huwezi tena kutembea na miguu yako miwili, itabidi uombe msaada na mkongojo. Mbwa ameshakuona na mkongojo, atakaribia huyo, hatauawa bure. Kwa hizo ndo faida. Sasa vijana, mtoto anapokuwa kijana mdogo miaka 15, lakini akawa chain smoker, masigareti makubwa makubwa anavuta yeye, anaharibu uzee wake. Ufuska, ulaji mirungi gat, aina mbalimbali ya vitu ambavyo vina destroy mtu afya yake. Zote hizi zinakuja baadaye uzeeni na kuwa mtu hajiwezi tena. Ndo Abu Tayyib At-Tabari ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Kishafi. Alikuwa na umri wa miaka 80. Alikuwa akipenda kusafiri na wanafunzi wake, akipenda kuwapa mzaha na stori za nukta mbalimbali. Sasa siku moja katika kusafiri kwake alionekana ndani ya jahazi kabla halijatia nanga akachupa, na yeye ni mzee wa miaka 80. Vijana waliokuandamana naye miaka 25, 30 walishindwa kufanya namna alivyofanya mzee wa miaka 80. Wakamuuliza siri yake nini? Akasema kwa sababu tulihifadhi ujana wetu wakati tulipokuwa vijana, Mwenyezi Mungu akatuhifadhia uzee wetu tulipokuwa wazee. Abu Tayyib amehifadhi uzee kwa ujana, na sisi vijana tunaweza kuhifadhi uzee wetu kwa ujana wetu.
Lakini tukiacha mambo fulani fulani ambayo tunajua haya kwa hakika ni mambo yanaharibu ujana wetu. Ndugu zangu, taswifu tauba, kufanya saufa atub, saufa atub, nitatubu, nitatubu, kama ndugu zake Yusuf walipomuua au walipotaka kumuua, walipotaka aondoke kabisa katika macho yao, walimwambia baba yao, baba, sisi tumekuja ni wazuri, tupe ndugu yetu. Lakini walizungumza neno pale, wakasema tukishamuua huyu tufanye nini? Sema watakunu min ba'dihi qauman salihin, tufanyeni tukazi, baadaye tutakuwa watu wema, kwa sababu tutatubu, tutamwomba radhi baba yetu. Sasa umefanikiwa kutubu, ahlan wa sahlan. Hukufanikiwa kutubu, na je, unafanya kitu unajua, walaysat tauba lilladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an. Toba ni kwa wale ambao ya'maluna sua bijahala, wanafanya maovu kwa kutokujua. Sisi tunambarizi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wazi wazi, jahara nahara. Na mara nyingine mtu Mungu amemstiri, Mungu amemstiri maasi yake, madhambi yake, lakini haoni raha kama hajajikashifu. Akaenda maskani, akawakusanya wenzake, washikaji, njoni nikupeni habari, jana ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, mambo hayo yalikuwa mazuri sana. Jana kulikuwa na lailatun hamra, usiku wa jana hautoweza kuja tena katika maisha yangu. Ilikuwaje? Ilikuwaje mshikaji? Ilikuwaje? Basi anaelezea na kuelezea tena na tena huku akijifakharisha. Mtume SAW salam anasema mfano wa huyu mtu na nachokisema ni kama mfano wa shaitan, yati shaitanan fi tariq wannasu yandhurun, na ni watu watakuwa na daraja ya chini kabisa motoni, kwa sababu hawakutosheka na kumuasi Mungu tu, wametosheka, wameendelea na kuonyesha ubabe wao mbele ya watu kwamba Mungu nimekuasi na wewe tu umejua, na mimi nataka na watu wengine pia wajue kwamba mimi ni nani katika mambo hayo. Wewe umefanya ya kufanya, basi ajue Mungu wako tu. Idha bulitum fastatiru, idha bulitum fastatiru, idha bulitum fastatiru. Mukipewa mitihani basi jificheni, mukipewa misukosuko jificheni, mukipewa balaa, Mungu akikuletea mtihani basi iwe kwa siri. Huyu ndo muungwana. Lakini Mungu amekupa mtihani, hukujiweza katika mtihani ule, basi iwe kwa siri. Lakini we hukutosheka kumaasi Mungu, umekwenda na kutoa habari, umekwenda na kueleza mitaani, umekwenda na kufa. Huyu ni mtu muovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Adna nnasi manzilatan yauma alqiyama, la yuhibbu Allahu aljahra bisu, la yuhibbu Allahu aljahra bisu. Mwenyezi Mungu hapendi uovu dhahir shahir, wazi wazi. Mungu anapenda mja wake ambaye ana heshima na yeye, ana hali ya kumtambua yeye. Hata Nabii Musa alipomwomba Mwenyezi Mungu tunataka mvua, Mungu alikasirika na akasema sileti mvua mpaka atoke mmoja katika wanaosali hapo ambao ni waovu mno kwa maasi. Lakini ilikuwa anafanya kwa siri, anaijua ni Mungu tu. Hata Nabii Musa mtume alikuwa hajui, na Musa alitaka kujua ni nani huyo, na kama anamwasi Mungu hapa atoke, na kutoka kwake pale ina maana ndo kila mmoja atamjua. Yule mtu aliposikia vile alitubu pale pale. Ya Rabbi, basi nimetubu, nimekoma, nisamehe, sirudi tena. Mungu akasamehe. Mvua ikanyesha, hakutoka mtu. Nabii Musa akauliza, kwa nini umeleta mvua ya Rabbi na mtu hajatoka? Akasema basi kisha tubu. Akasema basi tuonyeshe tumjue, na alikuwa anafanya nini huyu, ni nani huyo ya Rabbi? Allah akasema, Musa, nilimstiri wakati ananiasi, unataka nimkashifu wakati ametubu? Siku alipokuwa ananiasi nimemstiri, leo ametubu ni mkashifu? Haiwezekani, yamekwisha, na mimi na yeye tumeshajuana, basi yamekwisha. Hii ndo hali. Haya ndo maradhi. Naona maradhi mpaka yanasababisha mvua hazinyeshi, maradhi ya dhambi, maradhi ya kutotubu.
Kwa hiyo dhambi letu kubwa, maradhi yetu makubwa, hata kuliko ukimwi na kuliko malaria na kuliko kila, ni sisi kuakhirisha toba, ni sisi kutoyafanya yale mambo katika right time, katika wakati unayofaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة. الله بدعوة المجابة والعرش مفتوح باب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maswali mawili matatu inshallah. Kama kuna mtu ana swali juu ya mada yetu aulize biidhnillah. Naam, naam.